الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، أيها الإخوة الأفاضل، leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia na tutakumbushana kuhusiana na swala zima la kujipamba na tabia njema, alhusnul khulqi, tabia njema. Tabia njema na mtu kuwa na adabu, mtu kujipamba na tabia njema, lakini si hivyo tu akawa na adabu, adabu ya sawasawa, ni sababu ya kufaulu hapa duniani na ni sababu ya furaha duniani na akhera. Kule kujipamba mtu na tabia njema ni anwani ya furaha na ni furaha na saada ya duniani na akhera, kwa sababu dini yote ni tabia njema. Yoyote yule ambaye atakuzidi katika tabia njema atakuwa amekuzidi katika dini. Ikiwa mtu tabia yake ni nzuri kuliko tabia yako, basi yeye anakuwa amekuzidi katika dini. Wamastujliba khairun bimithli alkhuluq wal adabi alkarim, hakuna khairi ambayo inatafutwa ambayo inaweza kulingana na tabia njema au adabu ambazo ni nzuri. Mtu atakapokuwa ana tabia njema, basi la shaka kwamba atakuwa amejipamba na vazi ambalo ni zuri katika maisha yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah Allah mridhia amesema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama an akthari ma yudkhilu an-nasa al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na jambo ambalo mara nyingi inawaingiza watu peponi. Ni jambo ambalo watu wengi wataingia peponi kwa sababu ya jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba na tabia njema. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Kwa hiyo tabia njema na ucha Mungu ndivyo vitu ambavyo watu watakaokuwa wamejipamba navyo wataingia peponi. Na amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina taqwa Allahi wa husnul khuluq, amekusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kati ya ucha Mungu na tabia njema, kavikusanya sehemu moja. Kwa nini amevikusanya sehemu moja? Lianna taqwa Allahi tuslihu ma baina al-abdi wa baina rabbih, kwa sababu ucha Mungu unatengeneza mambo ambayo yanakuwa kati ya mja na Mola wake. Mtu anapokuwa amejipamba na sifa ya ucha Mungu, anakuwa ametengeneza mambo yaliyokuwa kati yake na Mola wake. Wa husnul khuluq, na tabia njema, yuslihu ma bainahu wa baina khalqihi, tabia njema inatengeneza iliyokuwa kati yake na kati ya viumbe wake. Fataqwa Allahi tujibu lahu mahabbata Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunamfanya mtu apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kunawajibisha mapenzi ya Allah kwamba Allah ampende mja anapokuwa mcha Mungu. Wa husnul khuluqi yad'u ila mahabbatihi, na tabia njema inampelekea mtu awe ni mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aingie katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Fawaid ukurasa wa 54. Lakini pia husnul khuluq, tabia njema, inamjalia mtu awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu akiwa na tabia njema atakuwa akraba majlisan ila nabii sallallahu alayhi wasallam, atakuwa karibu na majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imam at-Tirmidhi hadithi kutoka kwa Jabir radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min ahabbikum ilayya, hakika miongoni mwa wale ambao nawapenda zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na wale ambao watakuwa karibu na mimi zaidi kwa majlis siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia njema. Kwa hiyo yule ambaye atajipamba na tabia njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemdhaminia kwamba yeye anampenda sana, lakini si hivyo tu, yeye yuko karibu zaidi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika majlisi yake siku ya Kiyama. Hilo la shaka kwamba kila mmoja analitamani, kila mmoja anatamani awe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anatamani hilo. Kwa hiyo kama unatamani kuwa hivyo, basi jipambe na tabia njema. Kikawaida hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwatosheleza viumbe kwa mali au kwa vyakula. Yaani kwa mfano mathalan, mtu ana pesa akazichenji, kisha akataka awagawie watu wote na awatosheleze, hilo swala haliwezekani. Hawezi akawatosheleza kwa pesa wala kwa mali wala kwa chakula.
wala kwa vinywaji. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini kila mmoja ana uwezo kuwatosheleza watu wote kwa tabia njema. Tabia zako njema una uwezo wa kuwatosheleza watu wote kwa tabia zako njema. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum, hakika nyinyi hamna uwezo wa kuwatosheleza watu kwa mali zenu, walakin yas'uhum minkum bastul wajh, lakini inawatosha kwenu nyinyi uso mkunjufu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Hayo ni mambo ambayo mna uwezo wa kuwatosheleza watu. Rawahu al-Bazzari fi musnadi, hadithi hii imepokea al-Imam al-Bazzari katika musnadi wake. Nini maana ya tabia njema? Tabia njema la shaka kwamba inaeleweka, lakini ahlul ilmi rahimahumullah wanasema tabia njema ni albir, ni kufanya wema. Walbir, na wema, huwa kullu alkhisalul karima, ni kila kitu ambacho ni kizuri. Kila kitu ambacho ni kizuri kinaitwa husnul khulq, ni tabia njema. Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, anasema husnul khulq, tabia njema, huwa bastul wajhi, ni kuwa na uso mkunjufu, wa badhlu nada, wa badhlu nada, na kufanya ukarimu, utoe ukarimu, ufanye ukarimu wa aina mbalimbali, wa kafu adha, na kutowaudhi watu. Ustop, usifanye mambo au usiseme maneno ambayo yataweza kuwaudhi watu. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Madarij as-Salikin, anasema husnul khuluq, tabia njema, huwa dinu kullu, ni dini yote, wa huwa haqaiqul iman, ndiyo imani yenyewe, wa sharai'ul islam, na tabia njema ni sheria ya Uislamu. Kwa hiyo imani yote ni tabia njema na sheria zote za Uislamu ni tabia njema. Anasema al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi rahimahullah, anasema husnul khuluq huwa bastul wajhi, tabia njema ni kuwa na uso mkunjufu kwa Muislamu mwenzako, kwa binadamu wenzako utakaokutana nao, uwe na uso mkunjufu, uwe na bashasha, bashashatul wajhi, uso wenye kutabasamu, alibtisam. Kwa maana usikutane na watu hali ya kuwa umekasirika au kwa kunjia uso au wa maila dhalika. Uwe na uso ambao ni mkunjufu, uso wenye bashasha. Hii ni sehemu katika husnul khuluqi, ni sehemu katika tabia njema. Wa badhlul ma'ruf, na kufanya wema kwa watu, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasiojiweza, kuwatunza mayatima, kufanya wema kwa aina mbalimbali, kutoa sadaka, zawadi, wa ma ila dhalika, kila kitu ambacho kinaingia katika wema kwa namna ya sheria au kinaingia katika wema urfan, ile ada isiyokhalifu sheria, kila kitu ambacho nakiona kuwa ni wema, basi wewe ukikifanya kwa ajili ya watu au kwa ajili ya Allah inahesabika ni tabia njema. Kisha akamalizia akasema wakaful adha, na kutowaudhi watu na kutomuudhi pia Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuudhi Allah kwa kufanya mambo yasiyomridhisha na usiwaudhi viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa husnul khuluq ala naw'ain, tabia njema zimegawanyika sehemu mbili au zina aina mbili. Al-awwal, aina ya kwanza, husnul khuluqi ma'a Allah tabaraka wa ta'ala, ni kuwa na tabia njema pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na tabia njema pamoja na Allah, na hivyo kuwa na tabia njema pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bi an tatalaqa ahkamahu shar'iyya, Ni kule kupokea zile hukumu zake za kisheria, kila ambacho kimekuja katika sheria ya Allah kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe ukipokee biridha, ukipokee kwa kuridhia, wataslim, na kwa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu fi nafsika harajun, na katika kupokea maamrisho ya Allah na makatazo yake isiwe katika nafsi yako uzito, ukaona uzito kulifanyia kazi jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kulifanyia kazi. Bal idha jaaka amru min Allah akhadta bih, bali ikija amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikamate, ikamate. Munsharihan sadruk, hali ya kuwa yani kifua chako kikiwa ni kipana, hali ya kuwa kifua chako kikiwa kimekunjuka. Usiwe na kaaba, usiwe na dhayiq alqalb, moyo ume nini, umejikunja, moyo una dhiki, umekasirika, hali ya kuwa unaipokea hii amri ya Allah. La, uipokee kwa kufurahi, uipokee kwa kuwa na nia ya kuitekeleza, na yale ambayo hujayajua katika dini ya Allah ukiwa na utayari wa kwamba itakapokuwa umeyapata basi utayafanyia kazi. Hapo utakuwa na tabia njema pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma an-naw'u athani, aina ya pili katika tabia njema, aina ya pili katika tabia njema ni husnul khulqi ma'al khalqi, ni kuwa na tabia njema pamoja na viumbe. Uwe na tabia njema pamoja na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana yake hiyo lahibba, kuwafanyia tabia njema viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni badlun nada, ni kuwakarimu kwa maneno, kutoa ukarimu kwa maneno, kutoa ukarimu kwa vitendo. Lakini wakafu adha, kuzuia maudhi, usiwaudhi viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabru ala al-adha, na uwe na subira ikiwa mtu yoyote katika viumbe wa Allah amekuudhi. Wa talaqatul wajhi, na uwe na uso mkunjufu, uso wenye bashasha unapokutana na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo, hapo utakuwa umetekeleza tabia njema, tabia njema pamoja na Allah, tabia njema pamoja na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam, anasema as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, alikuwa akimwambia mmoja katika watoto wake, na sisi tunaingia tabaan. Anasema, bunai, ewe mwanangu, innal birra shay'un hayyinun, hakika wema ni kitu rahisi kabisa, wema ni kitu chepesi. Wajhu taliqun, wajhun taliqun, ni uso mkunjufu, yani kwa maana uwapokee watu kwa bashasha, uonane nao kwa bashasha, uonane nao kwa furaha. Wa kalamun layyinun, na uwe na maneno malaini kwa watu, usiwe na maneno mazito kwa sababu utawaudhi. Haifai kuwaudhi viumbe wa Allah. Uwe na maneno laini, maneno mazuri ambayo ukiyatamka watu hawatopata uzito au hawatokereka. Kwa hali hiyo, wewe utakuwa na tabia njema. Tabia njema hiyo lahiba ni hibatu min Allah. Tabia njema ni hiba, ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa na tabia njema amepata zawadi. Yarzuquhu man yasha'u min ibadihi, Allah anawaruzuku anaowataka katika waja wake. Allah anampa tabia njema anayemtaka. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajitazame katika nafsi yake kwamba je, anasifika na tabia njema? Anayo hiyo tabia njema? Anasema al-Imam Tawus ibn Kaysan rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, inna hadhihi al-akhlaq, hakika hizi tabia, Manaihu yamnahuha Allahu azza wa jalla man yasha'u min ibadihi, hakika hizi tabia njema ni tunu, ni tuzo na ni tunu na ni kipawa Allah subhanahu wa ta'ala anampa anayemtaka katika waja wake. Fa idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khairan, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja khairi, manahahu minha khuluqan saliha, Allah anampa katika hayo tabia iliyokuwa njema. Hii athar ameipokea al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu chake Makarimul Akhlaq. Waqala al-Imam وقال الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه إن الله تبارك وتعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. رواه البخاري في الأدب المفرد. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewagawia kati yenu tabia zenu, yani tabia njema, kama ambavyo anavyowagawia riziki. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakugawieni tabia njema, na ndio hivyo hivyo ambavyo anavyogawieni riziki. Unakuta huyu ana riziki nyingi na huyu ana riziki kidogo, na hivyo hivyo kwenye tabia. Kwa lazima mtu kama anavyotafuta riziki iliyokuwa ya halali, na hivyo hivyo ajitahidi kuitafuta tabia njema, apambane. Kuna kitu kinaitwa an-naqdu dhati. An-naqdu madha? Adh-dhati. Semeni an-naqdu dhati. An-naqdu dhati, ayuha al-ahibba, maana yake ni kujikosoa mwenyewe. An-naqdu dhati ni kujikosoa mwenyewe. Unatazama mwenendo wako, sairuka ila Allah, as-sairu ila Allah azza wa jalla, mwenendo wako unavyoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wote hapa tuko njiani, tunaenda, tuko safarini, kulluna fi safar, tunasafiri min hadhihi dar, dari dunya, kutoka katika hii nyumba ya dunia ila dari al-akhirah, tunaelekea katika nyumba ya akhirah. Tukiwa tunaelekea katika daru al-akhirah, katika nyumba ya akhirah, ni lazima tuwe na mambo ambayo tumeyabeba. Sasa katika mambo ambayo tunayabeba, inatakiwa tubebe mambo ambayo ni katika khisalu taqwa, ni katika mambo ya uchamungu. Kila kitu ambacho tunakibeba tunakitia katika begi letu kinatakiwa kiwe katika mambo ya uchamungu, na kila kitu ambacho si katika uchamungu tukiondoe katika mizigo yetu, tukiweke pembeni, tubebe jambo ambalo ni katika mafungu ya uchamungu. Na tukibeba mambo ambayo ni katika mafungu ya uchamungu, tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tumesalimika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ay yaj'alana minal muttaqin. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Allahumma alhiqna bi salafina as-salihin. Allahumma alhiqna bin nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah atukutanishe na mitume na manabii na wakweli na mashahidi, atukutanishe na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kwa hiyo mtu ajitazame ile an-naqdu dhati, ajisahihishe mwenyewe. Je, mwendo wangu uko sahihi? Akijitazama ataona kuna mara anatukana, abadilishe sasa, asitukane, kwa sababu kutukana ni makosa. Atazame kwamba anafanya vitendo vibaya, ima ni mzinifu, abadilishe, kwa sababu zinaa Allah ameikataza, ni fahisha, ni uchafu. Kwa hiyo abadilishe hiyo masiri, atende vitendo vya zinaa. Atazame katika biashara yake na miamala yake ya kifedha, anataamal miamala ya riba, abadilishe, asifanye miamala ya riba. Atazame katika ibada zake, ana uvivu wa kufanya ibada, ima haswali au anaswali swala za faradhi, lakini aswali swala za sunna, basi hizo ibada azifanye. Wama ila dhalika katika ibadati. Mtu atakapokuwa anajisahihisha mwenyewe na kutazama aibu zake na mapungufu yake kabla ya kutazama mapungufu ya watu wengine, akashughulisha na nafsi yake, basi la shaka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amesalimika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukutane naye hali ya kuwa tumesalimika na adhabu. Allah tuepushe na moto wa jahannam. Allah tuingize peponi sisi na wazazi wetu.
Tayib. Sasa miongoni mwa umuhimu wa tabia njema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa umuhimu wa tabia njema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu wajipambe na tabia njema. Miongoni mwa dalili ya kwamba kuna umuhimu wa mtu kujipamba na tabia njema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba tujipambe na tabia njema. Alimwambia Abu Dharr, na katika baadhi ya riwaya alimwambia Muadh, alimwambia Abu Dharr al-Ghifari, lakini kuna mara alimwambia pia Muadh bin Jabal, akasema kwamba ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatishia baya ulilolifanya zuri baada yake, tamhuha, ile lile zuri la baadaye ilifute baya lililotangulia. Ukifanya jambo baya, tafuta zuri ulifanye ili lilifute lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ishi na watu na utengamane nao na uamiliane nao kwa tabia njema. Baya ambalo unatakiwa ulifuatishie zuri, lile baya inawezekana yakawa ni madhambi makubwa, na zuri ambalo linafuta madhambi makubwa ni tauba. Tauba ni jambo zuri ambalo linafuta madhambi makubwa. Kwa mfano, mtu akizini hawezi akafanya jambo fulani zuri ili lifute zinaa, la, bali inabidi afanyeje? Atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia masharti ya tauba ambayo ni masharti matano aliyataja al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye Sharh Riyadhus Salihin, na sisi katika darasa zetu tumeyataja hapa. Kwa maana ajutie au na ikhlas kwa ajili ya Allah, ajutie yale makosa aliyoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni haki ya mtu airejeshe, ajiondoe katika yale maasi, asitubie hali ya kuwa ana nia ya kurejea. Masala kama haya atubie moja kwa moja. Kama alikula riba atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi yote ambayo ni makubwa ambayo Allah ameyakataza ala wajhi ta'dhim, kwa kuyaadhimisha jambo lake kwamba ni baya zaidi kwa kulifanya, basi mtu inabidi alete tauba. Ama yale mabaya ambayo ni madogo madogo, saghairu dhunub, yale madhambi madogo madogo ambayo hayafiki katika madhambi makubwa, hayo unayatengenezea zuri ili yapate kwa nini kuyafuta. Ukisali salatul jamaa, salatul maghribi, ukisali salatul maghribi na ukisali salatul isha, salatul maghribi inafuta madhambi yaliyotokea baada salati al-asr, na salatul isha inafuta madhambi ambayo yametokea baada salati madha al-maghrib, na salatul fajr itafuta madhambi ambayo yametokea baada salati madha al-isha, na salatu dhuhr inafuta madhambi yaliyotokea baada salati al-dhuhr, na salatu al-asr inafuta madhambi yaliyotokea baada salati salatu al-asr inafuta madhambi yaliyotokea baada salati al-dhuhr, na salatu al-maghrib inafuta madhambi ambayo yametokea baada salati al-asr. Lakini Mtume sallam akaweka sharti akasema majtunibatil kabair, maadamu mtu atajiweka kando na madhambi makubwa. Lakini aljum'atu ila aljum'a, pia Ijumaa na Ijumaa pia vinafuta madhambi ambayo yamepatikana katikati hapo. Wa ramadhanun ila ramadhan, kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, yani ukafunga Ramadhani alafu Ramadhani inayofuatia inafuta madhambi ambayo yanapatikana katikati ya nini, ya Ramadhani. Lakini ni madhambi gani? Mtume akaweka sharti akasema majtuni bati madha alkabair, maadamu umejiweka mbali na madhambi makubwa, yale madhambi madogo madogo yale ndiyo ambayo yanayofutwa. Ama makubwa hayo yanahitaji nini? At-tauba, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba si tuyafanya tena haya madhambi. Kwa hiyo katika hii hadithi ya Abu Dharr na hadithi ya Muadh bin Jabal Mtume akawaamrisha wawe wacha Mungu. Lakini pia miongoni mwa umuhimu wa kuwa na tabia njema ni addu'a litahsilihi. Addu'a litahsilihi ni mtu aombe dua mara kwa mara, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, naomba ya Rabbi unipambe na tabia njema, naomba ya Allah niwe mwenye tabia njema. Mtu amuombe mara kwa mara Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awe na tabia njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika tabia njema. Huwa man huwa Rasulullah afdalul khalqi ajma'in, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora kuliko viumbe wote. Hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Viumbe wote haviwezi kumfika katika ubora bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kufika katika ubora. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia Mtume kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe Mtume uko katika tabia ya hali ya juu ambayo ni nzuri. Na mama yetu kipenzi Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alipoulizwa na masahaba, alipoulizwa na tabi'in kwamba kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje tabia ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mama Aisha akasema kana khuluquhu alquran, akasema tabia yake ilikuwa ni tabia ya Qur'an. Na Qur'ani yenyewe imeshuhudia kwamba Mtume alikuwa na tabia ya hali ya juu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hivyo kwamba Allah amemsifia hivyo, bado anaomba Allah amjalie awe na tabia njema, ile tabia yake iendelee, asimbadilishe, aendelee katika hiyo tabia njema. Akisema Mtume mara kwa mara kwenye dua yake, Allahumma hdini li ahsani al-a'mal, ewe Mola wangu nakuomba uniongoze katika matendo yaliyokuwa mema, wa ahsani al-akhlaq, na uniongoze katika tabia ambazo ni nzuri. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna anayeongoza katika tabia iliyokuwa njema isipokuwa wewe. Huyu ni Nabiyullah azza wa jalla, anamuomba Allah amuongoze katika tabia njema, amuongoze kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia akisema waqini sayyi al-a'mal wa sayyi al-akhlaq, na kuomba Allah uniepushe na matendo mabaya na tabia mbaya. La yaqi sayyi'aha illa anta, hakuna mwenye kukinga na kumwepusha mtu na tabia mbaya na matendo yaliyokuwa mabaya isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Akiomba mara kwa mara Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amjalie awe na tabia njema, Allah amjalie awe na matendo yaliyokuwa mema. Na hadithi hii ameipokea al-Imam An-Nasa'i rahimahullah. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma ahsanta khalqi, ewe Mola wangu hakika umeniumba vizuri, umeniumba mimi ni mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri. Umbile langu, kiwiliwili changu, mwili wangu, namna mimi nilivyo kuanzia usoni mpaka miguuni, kwamba umeniumba katika hali ya kwamba mimi ni mzuri. Fa ahsin khalqi, na kuomba ya Allah unitengenezee tabia yangu iwe nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba hivyo kwamba Allah, kama ulivyoniumba nikiwa mzuri, basi pia hata tabia yangu ya Rab iwe ni nzuri. Hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad. Tabia njema, ayuha al-ikhwa, tabia njema ni athqalu al-a'mali fi mizan al-'abd, fa husnul khulq athqalu al-a'mal fi mizan al-'abd yawm al-qiyamah. Tabia njema ni matendo ambayo yatakuwa ni mazito, ni matendo mema ambayo yatakuwa ni mazito katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama matendo ya mja yanapimwa, yanapimwa huku na matendo mema na huku na matendo mabaya. Tabia njema itakapokuwa katika matendo yako, basi itafanya kuwa mzani uwe nini? Mzani utakuwa ni mzito, na hii ni sababu ya wewe kuingia peponi. Kwa hiyo tabia njema ambayo utakuwa nayo kwa kufanya yale anayoridhia Allah, Na kwa kufanya mambo ambayo yani ukawa unafanya unaamiliana vizuri na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya wewe mizani yako kuwa ni mizito siku ya Kiyama, kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi hadithi kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min shay'in yudha'u fil mizan, hakuna jambo lolote ambalo litawekwa katika mizani kwa lengo la kupimwa, athqal, litakuwa ni zito, min husnil khuluq, kuliko tabia njema. Hakuna jambo ambalo litawekwa katika mizani ya mja siku ya Kiyama likawa linamsaidia mja, mzani wako ukawa ni mzito, mzani wa mema ukawa ni mzito, upande wa mema ukawa ni mzito kuliko upande wa maovu, kama tabia njema. Wa inna sahiba husnul khuluq, hakika yule mwenye tabia njema, la yablughu bihi darajata sahibi sawmi wasala, ile tabia njema akiambatana nayo akawa na tabia njema kwa yale ambayo Allah anayaridhia, na akawa na tabia njema kwa kuamiliana vizuri na viumbe wa Allah, basi ile tabia njema itamfikisha katika daraja ya mtu mwenye saumu na itamfikisha katika daraja ya mtu mwenye swala. Allahu akbar! Hii ni kwa sababu ya mtu kujipamba na tabia njema. Fasahibu alkhuluq alhasan, mtu mwenye tabia njema, akmalul mu'minina imanan, atakuwa imani yake imekamilika. Mtu ambaye ana tabia njema imani yake imekamilika zaidi kuliko yule ambaye ni Muislamu lakini ana tabia mbaya, hana tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mtu ambaye amekamilika zaidi imani yake, Muislamu ambaye imani yake imekamilika zaidi ni yule Muislamu ambaye ana tabia njema kuwashinda wenzake. Wa khairukum khairukum linisaihim, na mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Mtu akiwa anaamiliana vizuri, naam, na watu, anaamiliana vizuri na wake zake au na mke wake au na ahlu baiti wake, basi la shaka kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu bora na imani yake itakuwa imekamilika. Anasema al-Allama Abu Abdullah Ash-Shafi'i, Abu Abdullah Ash-Shafi'i Al-Halimi rahimahullahu ta'ala, akiwa anaweka taaliq, ana comment katika hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema dalla ala anna husna al-khulq, imefahamisha hii hadithi kwamba tabia njema imanun, kwamba tabia njema ni imani, wa adamahu nuqsanu imanin, na kutokuwa na tabia njema ni upungufu wa imani. Ukiwa na tabia njema unakuwa na imani, na ukiwa huna tabia njema, wewe ni Muislamu huna tabia njema, basi imani yako imepungua. Wa anna almu'minina yatafawatuna fi imanihim, na kwamba waumini wanatofautiana katika daraja za imani zao. Waumini wanatofautiana, fa ba'dhum akmalu imanan min ba'd, baadhi yao imani zao zimekamilika zaidi kuliko wengine. Wa min thamma, anasema Al-Halimi Abu Abdullah Shafi'i rahimahullah, wa min thamma, na katika hivyo basi, kana al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, alikuwa al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khulqan likaunihi akmalahum imana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora zaidi, alikuwa na tabia njema zaidi kuliko watu wote, kwa sababu kwa kuwa yeye alikuwa imani yake imekamilika. Hakuna mtu ambaye imani yake imekamilika kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Haya maneno yameyataja Al-Allama Abdul Rauf Al-Munawi katika kitabu chake Faidhul Qadir, juzuu ya pili, ukurasa wa 97. Wajaa inda Ahmad wal Bukhari, pia amepokea hadithi al-Imamu Ahmad na al-Imamu al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Abi Hurairah Allah amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa lengo la kutimiza tabia njema. Mtume ametumwa kwa lengo la kutimiza tabia njema. Zile tabia nzuri walizokuwa nazo watu kabla ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaongezea nyingine, na zile zilizokuwa mbaya Mtume akaziondoa. Zile zilizokuwa mbaya Mtume akaziondoa, na nyinginezo zilikuwa ni za jahilia, akasema mambo ya jahilia basi mimi nimeyaharibu na nimeyaondoa na nimeyazika na nimeyajalia chini ya miguu yangu na nimeyakanyaga. Mtume pia ameondoa mambo yote ambayo ni mabaya, akawa ameelekeza mambo yote ambayo ni mazuri, sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia al-Imam al-Bazzar katika musnadi wake ameipokea hii hadithi hii akaipokea kwa lafzi innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa lengo la kutimiza tabia zilizokuwa njema. Wajaa inda al-Imam Abi Daud an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah amepokea hadithi kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu as-sahabi al-jalil, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna, mimi nadhamini nyumba katika rabadul janna, katika daraja ya chini ya pepo. Nadhamini nyumba peponi, liman taraka almira wa in kana muhiqa, kwa yule ambaye ameacha mijadala hata kama yeye anastahiki. Mtu ambaye ameacha mzozo, mijadala, majibishano, hata kama anastahiki kufanya hivyo, hata kama ana haki ya kufanya hivyo, akiachana mambo haya atapata rabadul janna, atapata maeneo katika pembezoni mwa pepo au pepo ya chini katika nini, katika pepo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa. Na hii ilikuwa ni tashbih ya yale majengo ambayo yanakuwa pembezoni mwa mji. Hii Mtume ametaka fananizi na yale majengo ambayo yanakuwa pembezoni mwa miji, kama walivyoelezea ahlul ilmi kwamba mtu atapata majengo kama vile majengo peponi, mfano wa majengo ambayo yanakuwa pembezoni mwa miji. Lakini kwa sharti gani? Liman taraka almira wa in kana madha wa in kana muhiqa, kwa yule ambaye anakataa mijadala, mijadala ya hovyo, mizozo, khusumat wa ma ila dhalik, hata kama yeye ana haki ya kufanya hivyo, akiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam amedhaminia pepo. Wa baitin fi wasati aljanna, na atapata pepo katikati ya, atapata nyumba katikati ya pepo. Liman taraka alkadhib, kwa yule ambaye ameacha uongo. Wa in kana maziha, hata kama anafanya mzaha, ukaacha uongo hata kama ni mzaha, akwamba bwana nilikuwa nakufanyia mzaha, ukamwambia mtu fulani hapo nilikuwa nakufanyia mzaha. Na hili ni jambo ambalo tunatakiwa tujitahidi nalo tulaba alilm na watu wote kwa ujumla, kwamba mtu anaweza akasema neno kwa mzaha, lakini hali sio la kweli. Kwa hiyo mtu akiacha hivyo, basi atambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amedhaminia nini? Aljanna. Kila mmoja ajitahidi kuweza kuisahihisha nafsi yake katika jambo hilo na katika mambo yote ambayo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imeyaweka. Lakini wa baitin fi a'la aljanna, Mtume anasema nimemdhaminia mtu nyumba katika pepo ya juu. Liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake imekuwa ni nzuri. Angalia tabia nzuri ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoipa kwamba ina manzila ya hali ya juu katika janna, kwamba mtu atajengewa pepo katika pepo ya daraja ya juu kwa sababu atakapokuwa amejipamba na tabia njema. Maashara alikhwa, al-akhlaq, hizi tabia njema taqumu ala arkan wa hiya arkanun arba'a. Tabia njema zinasimama katika nguzo, nazo ni nguzo nne. Nguzo ya kwanza za tabia njema Nguzo ya kwanza ni siyanatul lisan. Nguzo ya kwanza ya tabia njema ni siyanatul lisan, ni mtu kuusafisha ulimi, kuhifadhi ulimi. Nini maana ya kuusafisha ulimi na kuhifadhi ulimi wake? Wa huwa dhabtuhu, maana yake ni kuudhibiti ulimi wake. Wa habsuhu anil kalam, au zuie kutamka maneno, illa ma kana fihi faida, isipokuwa yale maneno ambayo ndani yake yana faida. Hii ni nguzo ya kwanza, mtu audhibiti ulimi wake, usizungumze isipokuwa maneno ambayo ndani yake yana faida. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mtu yoyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze. Kwa hiyo lazima mtu ajilazimishe kusema kheri, aseme maneno yenye faida. Ama mtu atakapokuwa anasema maneno ambayo hayana faida, inaweza kuwa ni sababu ya kuingia motoni, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwambia mmoja katika masahaba wake, alipomtahadharisha na ulimi, na nadhani alikuwa ni Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, alipomwambia kwamba jizuie na hii, Mtume akawa ameshika ulimi wake, uzuie ulimi wako. Akamuuliza Muadh akasema, ya Rasulullah, ina maana watu wanaingizwa motoni kwa sababu ya yale wanayozungumza? Mtume akasema naam, la shak kwamba watu wanaingizwa motoni tena kwa kurushwa kichwa juu, kwa kurushwa kichwa chini, miguu juu, kwa sababu ya yale ambayo yanachumwa na ndimi zao, kutamka maneno mabaya. Lazima watu wajitahidi watamke maneno yaliyokuwa mazuri. Ukienda huko masokoni, sokoni huko huwa kuna maneno ya hovyo, maneno machafu, maneno yasiyokuwa na tahara. Hasa watu ambao wanafanya kazi masokoni lazima wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wajitahidi kuzizuia ndimi zao kutamka maneno mabaya, kwa sababu wao ndio ambao wana wingi wa kutamka maneno yaliyokuwa mabaya. Aruknu thani, nguzo ya pili ya tabia njema, albu'du anil fudul wa ma la ya'ni. Albu'du anil fudul wa ma la ya'ni, mtu ajiweke mbali na mambo ya ziada na ajiweke mbali na yasiyomhusu. Mambo ya ziada yasiyokuwa na manufaa achana nayo, fanya mambo ambayo yatakuletea manufaa, yatakuletea faida. Jiweke mbali na mambo ya ziada yasiyokuwa pa manufaa duniani na akhera. Achana na mambo yasiyokuhusu. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni hadithi ya Anas, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mja, tarkuhu ma la ya'ni, ni mtu kuacha yasiyomhusu, kuanza kufuatilia mambo ya watu. Na mtu akiwa ni mwenye kufuatilia aibu za watu na mambo ya watu, basi atafuatiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man tatabba aurati akhi, mwenye kufuatilia tabia za watu, tatabba Allahu auratah, Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia aibu zake. Mtu ajitahidi aache kufuatilia tabia za watu, asifuatilie aibu za watu, haifai, la yajuz. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea hivyo, mtu asifanye mambo ambayo hana faida nayo au mambo yasiyomhusu. Aruknu thalith, nguzo ya tatu ya tabia njema, adamu linsiyaqi ma'a al-infialati nafsi. Adamu linsiyaqi ma'a infialati nafsi, mtu asipelekeshwe na mwenendo wa nafsi yake. Mtu asipelekeshwe na mwenendo wa nafsi yake. Na hii inarudi katika nukta ambayo tumeitaja kabla. Nukta gani? Nukta ya madha an-naqdu madha adhat, kule kujikosoa na kutazama mwenendo wa nafsi yako, kwamba mtu atazame kwamba hal yansaq li nafsihi, je, anapelekesha nafsi yake? Maana insiyaqu nafsi Ni itibauha, ni kuifuata nafsi yako bila tafkiri, bila kufikiria. Wa hadha yakunu inda alawarid an-nafsiyya, na hii mara nyingi inakuwa katika yale mambo ambayo yanaipata nafsi. Kuna mambo ambayo yakimpata mtu katika nafsi yake, basi anajikuta mara huyo anaipata nafsi. Kwa mfano mathalan al-ghadab, mtu anapokuwa amekasirika akipata hasira, au al-farh au al-huzn, mtu anapokuwa ana furaha, ana huzuni na mambo mengineyo. Kwa hiyo haya mambo mtu asimuondoe katika ile manhaji ya kawaida, almanhaju tabii, isimuondoe katika kawaida yake. Jayyid, hili jambo lisimuondoe, kwa maana mtu iangalie nafsi yake kwamba je, nikasirika nafanya nini? Nikasirika naweza nikampiga mtu, nikasirika naweza nikatukana, nikasirika naweza nikajipiga mwenyewe, naweza nikachana nguo. La, usilifanye hilo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia yule bwana ambaye alikuja kumwomba Mtume usia, alimwambia ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia la taghlab, usikasirike. Kwa nini? Lianna alghadaba sayukhrijuka an nitaqi alkhuluqi alhasan. Alimwambia usikasirike kwa sababu hasira zitakuondoa katika ile kawaida, zitakuondoa katika ile tabia njema, utajikuta unafanya tabia mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasomesha, akatufundisha mambo ambayo yatatusaidia sisi kuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akasema, yani kuhusiana na mtu akipata hasira afanyeje ili hasira imuondokee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha ghadiba ahadukum falyaskut. Hii ni dawa ya kwanza ya kutuliza hasira. Atakapokuwa amekasirika mmoja wenu, basi akae kimya. Hii ni dawa ya kwanza, hii dawa ya mtu ambaye ana hasira, kaa kimya. Hii ni dawa kaifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Imam Bukhari katika Adabul Mufrad, kwamba yeyote yule atakayekuwa amepata hasira ili muondokee, basi akae kimya. Lakini pia katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomesha namna ya kuikimbia ghadhab, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba idha ghadiba ahadukum, atakapokasirika mmoja wenu, in kana qa'iman falyajlis, ikiwa amekaa, ikiwa amesimama basi akae. Fa in dhahaba anhu alghadab, ikimuondokea ile hasira, fa na'am, basi abaki hivyo hivyo. Wa illa falyattaji, na kama haijaondoka baada ya kuwa amekaa basi alale. Hii ni dawa ya ngapi? Ni dawa ya pili. Dawa ya pili, Sheikh. Dawa ya kwanza atakapokuwa na hasira fanyeje? Akae kimya, anyamaze. Dawa ya pili akiwa na hasira fanyeje? Akae. Na kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba mtu atakapokuwa ana hasira na hasa hasa anajadiliana na mtu, wanazozana, basi asimame aondoke. Una hasira, lakini pia kuna jambo jingine limeambatana hapo, unajadiliana na mtu, mnajadiliana, mnazozana, basi wewe simama, ondoka, ili kuondoa fitna, kwa sababu hii itapelekea wewe unasema na yeye anasema, wewe unasema na yeye anafanyaje? Baadaye mtapigana au mnaweza kuuana, mnaweza kuondoleana amani katika maisha yenu, mnaweza kuvurugana. Kwa hiyo hapo ni kuondoka. Hii ni dawa ya ngapi? Hii ni dawa tatu ambazo katika dawa ambazo amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fa inna alinfiala nafsi, hakika ule mwenendo wa nafsi, mwenendo wa nafsi kad yukhrijuka anil manhaji tabi'i al-urfi, inawezekana ikakutoa katika ile manhaji ya kawaida, ile kawaida yako. Kwa hiyo itakapokuwa hiyo jambo limekupata, tumia zile njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha kwa lengo la kuiondoa ghadhab katika nafsi yako. Inabidi kila mmoja ajue namna ya kuweza Kuiondoa hasira katika nafsi yake, lakini kutumia pia dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dawa ya nne ya kuondoa ghadhab, dawa ya nne ya kuondoa ghadhab kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa ya nne, ayuha alahibba maashara alikhwa, dawa ya nne ya kuondoa ghadhab ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona watu wawili wanajadiliana, wanagombana, wanazozana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona anafanya hivyo, mtu mmoja hali ya kuwa uso umekuwa mwekundu, mishipa imemvimba, imemtoka ile mishipa kwa sababu ya hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha neno, akasema kwamba lau kama atasema neno hili basi itamuondokea hii hasira aliyokuwa nayo. Mtume akafundisha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo ikhtisara, mtu akiwa amekasirika, hasira ataiondoa kwa moja ya mambo manne kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, naam, jambo la kwanza anyamaze. Jambo la pili, haraka haraka, naam, akae chini. Ikiwa itaendelea alale. Jambo la tatu, naam, kama asimame ameondoka, hasa hasa itakapokuwa ile ghadhabu imechanganyikana na nini, na mizozo, atakuwa anazozana na mtu. Jambo la nne ambalo amelifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, kwamba aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika ghadhab itakuwa ni mwenye kumuondokea. Kwa hiyo haya yote ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatusaidia kwa lengo la kujipamba na tabia njema. Arruknu rabi', nguzo ya nne ya tabia njema ni salamatu sadr. Salamatu sadr ni mtu kuwa na kifua kikunjufu, kifua chake kisalimike, kisalimike kifua chake kutokana na hasad, asiwahusudu watu. Hasad ni mbaya, hasad inakula mazuri ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Mtu asalimishe kifua chake kutokana na ubahili. Mtu akisalimishe kifua chake na nafsi yake kutokana na kiburi, asiwahusudu watu, asiwe mbahili kwao, asiwe na kiburi, akawadharau watu na akaiacha haki. Kwa hiyo yani fala tajiduhu yuhibbu alkhaira lilakharin, mtu ambaye anakuwa ana tabia njema huwezi kumkuta mtu ambaye anakuwa na tabia mbaya huwezi kumkuta anawapendia kheri watu wengine. Mtu mwenye tabia mbaya huwezi kumkuta anawapendea kheri watu wengine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee mwenzake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo anaipendelea nafsi yake. Maashara alikhwa, inna aladaba fi shari'ati alislamiyya, haika adabu katika sheria ya Kiislamu, katika dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahu makanatun aliyya, adabu na tabia njema vina nafasi kubwa ya juu. Fa idha wufiqa almuslim ila ma'rifati adabi alislami wa akhlaqihi alazima, atakapokuwa muislamu amepewa tawfiki, Allah amemwafikisha kujua adabu za Kiislamu na tabia njema ambazo ni kubwa, wastaana billahi azza wa jalla ala tahqiqiha, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuthibitisha tabia njema na adabu, nala khairan adhima, atapata khairi kubwa, wa fadlan amima, na atapata fadhila zenye kuenea, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Kwa kila mmoja ni lazima ajipambe na tabia nzuri kwa lengo la ili aweze kufaidika na kupata furaha hapa duniani na kesho akhirah. Wallahu ta'ala a'lam. Nasalu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma a'inna wala tu'in alaina, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wahdina wayassir alhuda lana, wansurna ala man bagha alaina. Allahumma ij'alna laka shakirin, laka dhakirin, ilayka awahina munibin, laka mukhbitin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma ihdina ila ahsani al-akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wa kuffa anna sayyi'aha, la yakuffa an sayyi'aha illa ant. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'ana fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar. Allahumma aminna fi awtanina, wa aslih a'immatana wa ulata umurina, waj'al wilayatana fi man ittaqaka wattaba'a ridaka ya akramal akramin. Allahumma jannibna min al-fitan, Allahumma jannibna min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma jannibna min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.